Wakwe bwana hawataki kabisa kurudi, wako wanacheza na Simba na Chui. Madai yake hapo ni Rayvanny na Diamond Platnumz. Well, hello everyone and welcome back to my channel. Kama ni mpya kwenye hii channel, please guys, usisahau kusubscribe, like and comment. Well, leo bwana tuko na Mamadangote Esma Platnumz, yani kiufupi familia Diamond ikiwa bado iko London. And Diamond bwana amesharudi, uzalendo umemshinda, amemisi mke wake, kaamua arudi zake TZ, lakini the family still iko zake London na inaendelea kupiga tua zake mbili tatu, vituko kwa wingi. Mnamwona hapo mjukuu eh? Mjukuu na bibi yake hapo, mtu na bibi yake, mtu na mjukuu wake. Well guys, tuangalie hapa kidogo then tutaendelea. Ya huyo alikuwa Mamadangote na Taraji mtoto wa Esma Platnumz, na huyo hapa tunamwona Mamadangote akiwa kwenye streets za London, dada tali tali tu, mambo ni mengi, muda ni mchache. And kilichonifanya ni post hii video, kilichonifurahisha ni hii hapa video ya Esma akiwa anacheza cheza. Hii hapa ndio ilonifanya mimi mpaka nitengeneze video zima hii. Muoneni vituko vyake anavyovifanya huko. Anakatika mwenyewe, hana habari, hana habari, habari ya party, yuko kwenye street za London. Well guys, tumwangalie hapa na nyimbo gani alikuwa anaimba mpaka ikamfanya yeye acheze, yani nyimbo iliyomfurahikia. Yes, akapata hilo vibe akaanza kucheza kwenye street za watu huko jijini London. Well guys, let's watch her. Ya, ameona bonge la dada ilivyomchanganya Esma Platnumz jamani. Kazi ipo, kazi ipo. London imeingiliwa and still wako kwenye ile apartment yao ya mwisho ile nimesha postieni, anaona hawajahama tena, wako pale pale. Well guys, tuangalieni tena hapa, tumwangalie Esma Platnumz akijishawashawa zake huko London. Ili daraja limekaa kama la wapi ili? Mbona kama la bongo bongo hili? Jamani, wamechangamka, mnamwona Mamadangote huyo na yeye? Yes, watu wamechangamka, ndugu zake Diamond bwana wamechangamka, wanaendelea kula bata London. Hii visa sijui ya muda gani hii, mwezi ushafika jamani? I think ushafika au unakaribia, lakini all in all wanaendelea kula bata huko nchi za nje, Wanabadilisha tu maeneo, wanaingia huku, wanatoka huku. Mtoto wake ana hela, why not? Anaendelea kuenjoy. Lakini wakwe fanyeni mrudi, mrudi jamani, tusherekee. Fanyeni mrudi tusherekee harusi.
This is the baby. This is the baby. This is the baby. I don't know her. I don't know her. No. This is the baby. This is the baby. Hello.
But this food for you guys.
Embu jamani, tuongeeni umbea kidogo. Hawa wakwe watakuja kweli kwenye harusi? Maana ilo bifu hey. Ndoa tu imefosiwa mpaka imekuwa, imagine mpaka watu wamefanya siri, hadi wameamua kuoana kimya kimya, yani wenyewe tu wamechukuana na shehe wameenda kufunga ndoa kwa sababu tu ya mambo ya wakwe nini. Sasa hiyo harusi itakuwaje? Wataenda hawa jamani? Jamani, wazazi hawa nao watuliege. Kwa usawa huu kweli unamchagulia mtu mke wa kuoa jamani? Umeona wapi hicho kitu? Haya, ndoa ishakuwa kwa mbinde. Watu wameoana hivyo hivyo, yani hivyo nginja nginja. Watu wakaoana. Je, sasa kilichobaki hiyo sherehe. Sherehe zitafanyika sawa, hawa wakwe hawa wenye maneno maneno yao mjini wataenda jamani? But guys, anyways, hata wasipoenda hakuna kitakachoharibika. Muhimu almuhimu, bi harusi bwana harusi watakuwepo pale, inatosha. Wakwe hata wakizila it's okay, lakini ni vizuri wakawepo. Lakini pia wasipoenda hakitapungua kitu. Mimi nataka tu nimuone Zuchu, ila jamani, wakwe fanyeni mrudi basi, mambo mengine yaendelee. Wanakula tu bata huko wamejisahau, wanataka wapeleke muda mbele. Hata mchelewe kurudi, mambo yataenda, yani mambo yatafanyika tu. Ama fans zangu mnasemaje? Fans wa hii timu DZ mnasemaje? Hii harusi tunayo hatuna? Mimi nasema tunayo na tunatamba nayo. Well, my beautiful people, embu weka chini comment yako hapa kuhusiana na hii video nzuri kabisa ya wakwe wa Zuchu ama wazazi wa Diamond Platnumz wakiwa zao still London wana enjoy na kula bata, yani hivyo. Weka chini comment yako kuhusiana na hili, unaonaje? Na je, hawa wazazi wataenda mbona kwenye harusi ama vipi? Ya, narudia tena, hata wasipokuja jambo letu litakuwa well guys. Na kama ulikuwa huja subscribe, my dear, huu ni wakati wako mzuri kabisa wewe kusubscribe, like and comment, maana msije mkapitwa na mambo mazuri mazuri matamu matamu yanayojiri kila siku.